Batulat kullu hilatin, mbinu zote kwa hakika hushindwa kabisa, hubatilika. Wa ajizat kullu wasilatin, na viunganishi vyote au sababu zote hushindwa kabisa, kwamba hazina. Daktari anaambia hapa, mimi ndo mwisho wangu, nimekusha shinda, siwezi jingine lolote kabisa. Inna tabiba lahu ilmun yadullu bihi, daktari anayo elimu ambayo anawajulisha wafuasi wa mgonjwa. In kana lilmar'i fil ayami ta'khiru, lakini iwapo kwa wale ambao kwa mtu bado masiku yamebakia, daktari anaweza akafanikiwa, anaweza akajulisha, mtafutieni dawa hii na hii baada kumcheki. Lakini mambo hayo anafanya in kana lilmar'i huwa, ikiwa kwa mtu mwenyewe ayami, kuna masiku ambayo taakhiru yamebakia, hatta idha mantahat ayamu rihlatihi, yanapomalizika masiku na sasa safari imewadia, hara tabibu, daktari anachanganyikiwa, anaingia toka, mara akachukue dawa hii, akimpiga shindano mgonjwa, anaona mambo hayapandi, kipofu cheupe kinamtoka mgonjwa. Wa khanathu alaqaqiru, dawa zote zinakuwa ni khiana, hazifai tena, zinamdanganya kabisa, zinamwambia we huwezi kutibu lolote hapa, ni kwamba muda wake tayari umekwisha fika. Wa aiqana almuhtadiru wa aiqana almuhtadaru, na akathibitisha yule mwenye kufikwa na jambo hilo zito, annahu mufariqun lidunya, kwamba yeye anakwenda kabisa, anaiaga dunia. Wajtamaa fihi alhayatu walmautu, na kwake yeye yatakusanyika uhai na umauti. Wa alima annahu, na sasa wakati huu anajua, hutambua mtu kwa wakati huo akishaanza kukamatwa na malakul mauti, anajua annahu fi akhiri yaumi min ayami dunya, kwamba siku ile ndo siku yake ya mwisho katika masiku ya duniani. Wa awwalu yaumin, na siku yake ya mwanzo, min ayami al-akhirati, katika masiku ya akhira, inakuwa ndo kwanza ni mpya kabisa, anakaribishwa kwenye mkutano ule kwamba yeye ni mpya, anakwenda akhira. Wa annahu, na kwamba yeye anahakikisha masuqun ila Allahi, anapelekwa kwa Mwenyezi Mungu, ilaihi almarji'u wal masiru, kwake tu Mwenyezi Mungu ndo kwenye marejeo na kwenye mafiko. Wa akhbara subhanahu, na akasimulia Mwenyezi Mungu aliotukuka, anil kafiri, kwa mtu alokataa maagizo ya Mola wake, kafiri. Waqad kana fi dunyahu, na alikuwa yeye katika maisha yake haya kidunia, la yu'minu bihi, hamtambui kabisa Mola wake aliyomuumba, hana mawasiliano naye, wala yuaddi faraidahu, na wala hatekelezi zile lazima alizomkabidhi, hatekelezi kabisa, alikuwa hamjali. Thumma tamada fi ghayhi, ikisha baada ya kufanya hivyo akazama zaidi katika upotevu wake, akafanya maksudi. Wa fisadihi, kana katika maharibiko yake. Fadhahaba ila ahlihi wa ashiratihi, utaona anaondoka na kwenda kwa jamaa zake na familia yake baada ya kulinganiwa. Yatabakhtaru fi mashiyatihi mutaajiban binafsihi, anakwenda kwa kutanua kabisa katika ile kutembea kwake, unamuhisi hasa kwamba hapa amepatikana mtu, maringo alionayo na kichwa kimekatwa nusu kikabakishwa marasta panki kabisa, yeye ni mwamba, yeye ni jogoo. Basi utamwona anakwenda kwa kujivuna kabisa. Waqad tawaadahu Allahu biqawlihi aula laka fa aula, na Mwenyezi Mungu akamwahidi adhabu kali kwa tamko lake pale aliposema aula laka fa aula. Wa huwa wa'idun muakkadu, na hiyo ahadi ambayo imetiliwa mkazo. Yaskharu Allahu fihi minhu, Mwenyezi Mungu anamdharau kwa kauli hiyo. Inna hadha alkafira wa amthalahu, hakika ya kafiri huyu na mfano wake.
Lan yutraku suda, hawatoachwa kabisa ovyo, biduni amrin wala nahyin, pasina kuamrishwa na Mwenyezi Mungu watekeleze ibada, na wala pasina kukatazwa kukataa mataghuti kumwabudia Mwenyezi Mungu, hawatoachwa hivyo kabisa. Wala ba'thin wala hisabin, na wala sikadhani kwamba wao hawatafufuliwa na hawatahesabiwa kwa kuwa ni makafiri. La, lazima watafufuliwe na lazima watahesabiwa. Alam yaku hadha alkafiru almunkiru, kwani hakuwa huyu kafiri mwenye kupinga, lilba'thi, mwenye kupinga kufufuliwa, nutfatan min maniyi, hakuwa kwamba yeye ni tone la manii, yuraqu fil arhami, ambalo linatumbukiza katika matumbo ya kina mama. Alam tatahawal hadhihi nutfatu, halikugeuka tone hili, min khilatin wahidati, kutoka katika hali moja, saghiratin, iliyokuwa ndogo kabisa, ila alaqatin, likenda katika pande la damu, hakubadilika hivyo. Wa wadaa khassa wa wad'in khasin, na kuwekwa katika maeneo maalum, fi rahim, katika tumbo la mwanamama, limefichwa katika sehemu za mbali kabisa, fi dhulumatin thalath, huko Mwenyezi Mungu kalificha tone hilo kiasi ambacho hata mwanamama aunguke basi hawaliwezi kabisa la kuumia. Hakuwa hivyo mwanadamu. Tataallaqu, pande la nyama ambalo, pande la damu ambalo limegandana, bijidranihi, na zile mbavu au kuta za tumbo la mwanamama limebandikwa huko, limefichwa kabisa, anatengeneza mwanadamu. Litaisha, ili lipate kuishi tone hilo, watastamidda alghadhaa, na ili lipate kupata chakula kilichokuwa kizuri kwa njia ambayo yaalamuhu Allahu subhanahu. Faman alladhi wajjahaha, pande la damu hili nani alolielekeza? Wa alhamaha, na akalipa ilham, akalipa fikra na mawazo, hadhihi alharaka, kubadilika kwa namna kama huku, pirika kama hizi, kula lichukue kwa njia gani, livute kwa mshipa gani? Nani aliyelipa fikra na mawazo na akalielekeza, ondoka katika sehemu hii, nenda katika sehemu nyingine kwa ajili ya kupata chakula? Nani aliyoelekeza hivyo? Huyo ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Waman alladhi khalaqaha, na nani ambaye ameliumba pande la damu hilo, jainan, akalitengeneza janinan, kuwa ni mimba kabisa. Sasa wanandoa wawili baada ya kukiona kitumbo cha mwanamama tayari sasa kinakuja, wao wenyewe wakaanza kufurahi, wakaambia wazazi wao, sasa hivi alhamdulillah, tulikuwa tunateseka sana, miaka imekwenda kabisa, ujauzito haupatikani, sasa umepatikana. Haongera watu, kila mmoja furaha kwa upande wa wazazi wa mwanamume, lakini na kwa upande wa wazazi mwanamke sasa kidogo akili zao zimetulia, walikuwa hawana raha kwa sababu mtoto wao hazai, kule ataambiwa anakula chakula cha watu tu, na hasa akipata watu ambao hawana imani ya dini wanamsukuma kabisa, umetoka kwenu huko miaka mingapi hujazaa hapa, hakadha. Hawafikiri kwamba inna Allaha yahabu liman yashau dhukura, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anamtunuku wanaume mtu ambaye anamtaka, wayahabu liman yashau linatha, na anampa wanawake ambaye anamtakaye, am yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au Mwenyezi Mungu anawachanganyia wanaume na wanawake. Wayaj'alu man yashau aqima, na Mwenyezi Mungu anamfanya mtakaye mgumba tasa hazai. Mwanamke huyo anakoma kabisa kama kwamba yeye ndo mwenye kuuchumbua uzazi. Wanakoma kabisa wanawake ambao Mwenyezi Mungu bado hajabahatisha kupata kizazi. Kwa hivyo, mani alladhi khalaqaha janinan, nani ambaye amelitengeneza hili pande la damu likawa ni mimba? Sasa hongera zikaenea mtaani. Baada dhalika, baada ya hayo, Yataalafu jismuhu, kinatengenea kiwiliwili chake, min malayini almalayin, kwa vitu ambavyo mabilioni yanatengenezwa mwili wake kwa vitu ambavyo hata vitambui. Mabilioni ya vitu Mwenyezi Mungu anakutengeneza wewe. Leo hii baada ya kufika katika ulimwengu huu unakalia kitako maneno ya Mola wako kwamba hayafai, hayana maendeleo, hayawezi yakamtengenezea mwanadamu akawa na maendeleo mazuri, akawa na chakula kizuri, unakataa. Basi ujue kwamba iko siku Mwenyezi Mungu anakutazama tu, atakuingiza kwenye mtego, kwa sababu hali ambazo amezifanya kukutengeneza wewe ndo kama unavyoziona hizi. Tayib, tuingie katika sura nyingine. Haya kwa hakika tunakumbushwa sisi, na iko siku hali hii itatukuta sisi wanadamu. Kwa vile uko hai lazima ufe, lazima ufe. Hali hii iko siku itakuja kukutia. Tayib, tuingie katika sura nyingine baada ya kutoka katika sura ambayo amemtengeneza mwanadamu Allahu subhanahu wa ta'ala min maniyin yumna, katika kwa manii ambayo anatumbukiza katika tumbo la mwanamama na mwanamme, yakisha kutana maji ya uzazi ya mwanamme na mwanamke, hapo ndipo mwanadamu anatengenezwa kabisa. Sasa tunaingia katika sura Al-Insan, ambayo hii pia nayo inaohusiana na subjekti ambayo tumetoka karibuni, ina uhusiano mkubwa sana. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, hal ataa ala al-insani, masiku mangapi na miaka mingapi yamepita kwa mwanadamu. Mwanadamu huyu lam yakun shay'a, hakuwa ni kitu kabisa. Labda imefika pahala malaika wamekaa kitako, madhkura, hichi kitu kikawa kinatajwa, kinakumbukwa kwamba yupo kiumbe mwanadamu. Masiku mangapi na miaka mingapi imepita, hajawa lolote kabisa, hata hatajwi, mpaka sisimizi ambaye yadusuhu bil aqdam, anamkanyaga kwa miguu, yeye amekuja mwanzo kuliko yeye binadamu. Lam halata ala linsani, zimepita. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri, kwa hakika amepita masiku mengi kwa mwanadamu. Lam yakun shay'a, hakuwa yeye ni kitu kabisa, madhkura, kinatajwa katika ulimwengu huu. Ndio maana baada ya Allahu subhanahu wa ta'ala kuwaita malaika wake akaambia, inni jailun fil ardi khalifa, akawapa habari kwamba mimi ninataka kuweka katika ulimwengu sasa msimamizi, ende akawe ni khalifa. Malaika wakashangaa sana, kaifa yakunu dhalika, vipi litakuwepo jambo hilo Mwenyezi Mungu? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, hutosheki na sisi ambao tunakutakasa kwa sifa zako na tunakusabih kila wakati, hutosheki na hilo? Unakuja kumleta kiumbe ambaye yusfiku dimaa, atakuja kumwaga damu katika ulimwengu huu, yusidu, atafanya uharibifu, wayasfiku dimaa, na watakuja kumwaga damu sana. Hutosheki na sisi ya Rabbana, e Mola wetu. Qala lahum inni a'lamu ma la ta'lamun, Mwenyezi Mungu akaambia mimi ninatambua msoyajua nyinyi. Sasa na kutaka kuthibitisha kwamba nyinyi hamjui yale ambayo ninayajua, nitaonyesha jambo. Basi akamuumba kiumbe, akamfahamisha vitu vyote kabisa. Ikisha akamwambia malaika, haya niambieni sasa, mlisema kwamba kiumbe huyu atakuja kumwaga damu, atakuja kufanya fuska kubwa katika ulimwengu. Sasa naomba mnielekeze, kwa kuwa nyinyi ni wataalamu kabisa. Khuliqtum min nur, mmeumba nyinyi kutokana na nuru. Naomba mnifahamishe majina ya vitu hivi vyote kabisa. Ikiwa mtanifahamisha basi naam, nitakubali kwamba nyinyi ni wataalamu sana.
Malaika wakasema la ilma lana, hatuna utaalamu wa vitu hivyo. Adamu akamwambia haya, waonyeshe mambo hawa. Adamu akawatajia kimoja baada ya kimoja. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja Adam vitu vyote akaambia, alam aqul lakum inni a'lamu ma la ta'lamun, sikuambia nyinyi kwamba mimi natambua msioyajua nyinyi? Basi kwa hakika muda mwingi ulipita kwa mwanadamu, lam yakun shay'an madhkura, hakuwa yeye ni kitu labda kinatajwa. Sasa ni jeuri sana. Inna khalaqna al-insana, sasa anataja Mwenyezi Mungu, sisi tumemuumba mwanadamu baada ya kusema kwamba yeye hakuwa ni kitu kabisa chenye kutajwa, hata kama anasema kwamba ulimwengu ni nature, lakini ajue kwamba yeye muda mwingi umepita, hatajwi labda kutakuja kitu gani binadamu au kitu gani, hatajwi kabisa. Sasa anaeleza Mwenyezi Mungu, inna khalaqna al-insana, hakika sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kwa tone la manii, amshajin, tone la manii hili lilochanganyika na nini? Lilochanganyika na maji ya mwanamke, mayai ya mwanamke alipokutana maji ya mwanamume maalum, sio yoyote, ni maji maalum yalotengenezwa kisaikolojia ambayo anatambua Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Basi yakichanganyika na mwanamume, hapo tayari mayai yashapatikana, anatengenezwa mwanadamu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas amesema min nutfatin amshajin, katika kipande hichi yani anakusudia ma'ur rajuli, ni maji ya mwanamume, wa ma'ul mar'ati, na maji ya mwanamke, idha jitamaa, yanapokutana pamoja, wakhtalata, na yakachanganyika vizuri kabisa, thumma yantakilu min ba'du, thumma yantakilu ba'du, ikisha yanahama katika hatua hiyo, min taurin ila taurin, kutoka hali hii kuja katika hali nyingine. Na kama mkunga atampuna tumbo mwanamke akihisi kwamba kuna ugumu ugumu, ikiwa ni mtaalamu anajua kwamba hapa kitu tayari kipo na kitu hichi kimetimia tangu kutiwa kwake ni muda wa wiki mmoja. Huyo ndo Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Basi anatengeneza lamani hayo yanatoka kutoka hali nyingine kuja hali nyingine, wa halin ila hal, wa launin ila launin, na mpaka rangi inatoka rangi hii halafu linakwenda katika rangi nyingine. Tayib, basi amshajin, sisi tumemuumba kwa tone la manii ambalo lilochanganyika na maji ya mwanamume ya mwanamke, hapo anatengeneza mwanadamu. Tumefanya hivyo nabtalihi, tupate kumfanyia mitihani baada ya kufika hapa duniani. Lazima tumfanyie mitihani, na mitihani hii wengi wanafeli. Mitihani hii ina shahada zake bwana, ina shahada zake kabisa. Wengine wanafeli wanarejeshwa darasa, wengine moja kwa moja wanapata master, wengine degree, hakadha. Viumbe Mwenyezi Mungu watakwenda mbele Mwenyezi Mungu wakiwa na tiketi hizo, tiketi zao na shahada zao zimetofautiana kabisa viwango. Wengine watakuwa katika sehemu za juu, wengine watakuwa katika kati, wengine watakuwa chini. Wengine waliofeli kabisa watatumbukizwa motoni huko. Nabtalihi, mtihani huu kuliko mtihani wa dunia yoyote ile unaoifahamu wewe, kuliko mtihani wa Mwingereza, kuliko mtihani wa Marekani, kwamba labda yeye anaonekanika ndo mtaalamu sana aliotawala dunia. Hapana kabisa, mtihani huu umewekewa maaskari ambao wanakuangalia kila wakati, kama unavyoona maskuli kwamba ikifika mitihani lazima apelekwe askari pale aangalie utaratibu na usalama na mitihani na kuendaje, isije ikavuja labda pengine mwalimu amempendelea mtoto wake, pengine akamvujisha mtihani. La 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 la. Na pamoja na hivyo inavuja kabisa mitihani kabisa. Wanakuwa uangalizi hauko makini kabisa, askari anakuwa yuko nje kabisa. Wanafunzi wanapenyezeana mabomu, Wakati mwingine anaandika hata kwenye kanzu yake hii, wakati mwingine amechukua simu, wakati mwingine hata kwenye deski ile anaandika kabisa mwanafunzi. Wakati ninasoma Tanga, unakuta wanafunzi ukishaondoka katika chumba cha mtihani, mwanafunzi amekuandika pale, kama kuna mtihani wa Qur'an tafsiri au Qur'an hifdhi, ameandika baadhi ya aya pale, mwalimu hapoweka kabisa, yeye ameweka karatasi kabisa, amemziba kabisa mwalimu, akitupa macho mwalimu mbele, mwanafunzi anakopia, huku anakuja kupewa shahada sio ya kwake kabisa. Mwingine unamtupia macho mwanafunzi anasoma dini, ameandika kabisa katika kanzu yake. Na hasa wale wenye kukopia kabisa mitihani, mara nyingi wanakuwa wanajiweka nyuma kabisa, hawajiweki mbele, kwa sababu mwalimu mara nyingi anakuwa yuko mbele kabisa, vichwa vya wanafunzi vimsita kabisa. Na wakati mwingine mwalimu hayuko makini, anatoka kabisa ndani ya darasa, wanafunzi hapo ndo wanapata nafasi kabisa kukopia. Lakini mtihani huu wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala utakopiaje wakati hata wale ambao wamekusimamia huwaoni? Wanafanya kazi kila wakati, wanakutazama wewe, unafanya nini, unatamka nini, unakwenda wapi, unakula wapi, unakula nini, unachuma nini. Mtihani huu na betalihi tupate kumchallenge mwanadamu, faja'alnahu, na tukampa vyombo sisi vitakavyomsaidia kuufaulu mtihani huu. Ni na nini? Samian, tukamfanya kuwa yeye ni msikivu wa tunalomwambia, asiyekasema kwamba asilikuwa hasikii. Hapana, tumempa masikio, chombo maalum ambacho neema zake hazilipiki, anaweza kusikia mtu. Basira, halafu tukampa chombo chengine akawa anaona, akiambiwa kauli ya Mwenyezi Mungu basi anasikia kwa masikio yake, hata macho pia yanashuhudia dalail Allahi, dalili za Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani na hata kwenye anga la dunia, hata katika maeneo mbalimbali macho yapate kushuhudia. Na wale ambao walikuwa katika wakati wa Mtume, yanapokuja mapambano basi waone kwamba wenza wao wanakatwa vichwa na mwenye kukata vichwa hawamuoni kabisa, waone hayo angalahu wakubali. Inna hadainahu, isitoshe sisi binafsi wenyewe tukamuongoza kwenye njia mbili. Inna hadainahu sabila, tumemuelekeza njia, imma shakiran, ima mwenyewe akubali kufuata maelekezo ya Mola wake, ashukuru neema hii alotolewa katika tumbo la mama yake. Amebadilishwa dauran ila daurin, sehemu hatua kwa hatua Mwenyezi Mungu amembadilisha, angalau ashukuru neema hii. Imma shakiran, ashukuru. Na utakaposhukuru neema za Mola wako lazima utaingia pahala uabudu, utakaa pahala peke yako chemba, utaona sasa nianze ukurasa mpya, mambo tena basi namuelekea Mola wangu. Wa imma kafura, au akipenda kukataa basi na akatae mwenyewe. Basi faj'alnahu samian basira, tukamfanya mwanadamu huyu kwamba yeye ni mwenye kusikia analoambiwa, halafu ni mwenye kuona kwa yale ambayo anaambiwa. Mengine ingawa hayaonekaniki, anatakiwa amini. Inna hadainahu sabila, tumemuongoza mwanadamu huyo katika njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, imma kubali kutekeleza maagizo ya Mola wake, au akiona kwamba huku siko hakufai akatae. Lakini pindipo atakapokataa, inna a'tadna lilkafirina, ajue kwamba sisi tumeandaa kwa makafiri walokataa maneno ya Mola wao, walokataa maneno ya mtume wao, tumeandaa jambo. Jambo gani? Hata kama leo wataonekanika wana mambo mazuri, wana maneno ya kifedhuli kumtukana Nabii Muhammadi, sisi a'tadna lilkafirina, tumeandaa kwa makafiri salasila, manyororo, manyororo tena manyororo makubwa kabisa ya huko motoni. Wa aghlala, na tumeandaa vifungo, manyororo ambayo yatafungwa kwenye miguu yao.
Wa aghlala, na vifungo maalum ambavyo watadhibitiwa kwenye mikono. Anafungwa mtu mfungwa kabisa, anapelekwa gerezani. Wa sa'ira, na tumemwandalia kabisa tumeandalia makafiri moto. Kwa hivyo wakitupa motoni watakuwa wamefungwa miguu na wamefungwa mikono, kwa sababu wao ni wafungwa. Lakini innal abrara, hakika ya wale ambao wazuri waliona Allah, kwa habari hizi mimi nikafungwe motoni miguu na mikono, halafu huku moto na rindima, siwezi kabisa, mwili wangu sitamili kabisa huko. Akaona potelea mbali, aiwache dunia, akafata maelekezo ya Mola wake, akawa mwema. Hawa wema hawa, yashrabuna min ka'sin kana, watakunywa huko peponi kutokana na glasi kana mizajuha, iliyokuwa na kinywaji kilichochanganywa ndani yake kafura, kilichochanganywa na kitu kinachoitwa kafur. Kafur ni nini? Ismu ma'in, hili ni jina la maji, fil jannati, ambayo yako huko peponi. Tayyibun, maji haya kwa hakika ni matamu mno, ni mazuri mno. Lahu raihatun zakiyatun, maji haya kwa hakika yana harufu ya kipekee. Lakini kwa wale ambao hawakuamini haya, watafungiliwa mbali kabisa gerezani huko. Idhil aghlalu fi a'naqihim, tahamaki minyororo iko kwenye shingo zao, vitanzi vimewakabasa, wasalasilu, na manyororo makubwa mno kabisa. Yushabun, wanaburuzwa kabisa huko motoni. Fil hamimi, wanaburuzwa motoni. Thumma fi nnari yusjarun, ikisha kwa motoni watasukumwa kabisa kwamba wao hawana maana. Lakini abrar wao yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, watakunywa kinywaji ambacho kwa hakika kifanani na duniani. Tayib, tufika ni hapo. Insha Allah taala tutakuja kuondokea katika aya nambari 6 katika darsa ijayo. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.